Unakata chini kabisa. Chini kabisa, eh?
This is so thin. I was asking the same question.
Yeah.
Ukitoa maganda ni backward.
Lakini for a farmer, you know you weigh.
Yes.
Because the weight
Umepata ya siku? Umekosa ya siku kweli?
I understand unakata chini kabisa.
I was
Anasema hapa chini hapa. Hapa chini.
Inakuwaga sheria, mnatembea na boss.
Watu wanasema ati kuna watu wa serikali hapa. Kila mtu ni mtu wa serikali. Once you are born in Kenya, you are a property of the government, and the government, it is me and you, and that's why we pay tax. Everybody pays tax. Hakuna mtu halipi ushuru. For that, Mr. Speaker, lazima watu watofautishe siasa na maendeleo, siasa na serikali, propaganda na nini na agenda ya serikali. Tunajua, Mr. Speaker, tuko kwa mudi ya siasa, Mr. Speaker, na tunajua, Mr. Speaker, Kenya hii inaendeshwa na mirengo na hizo mirengo zinaendeshwa na particular region, and that's why you found that in Western Kenya and in Nyanza and the Coast it is driven by ODM under Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, and that's why unapata some parts of Rift Valley and the nini Mount Kenya, they were under the leadership of Jubilee, which transformed into UDA. Mr. Speaker, kama watu wako na shida within their parties, they must consider to sit down and reconcile within themselves, within their own parties, Mr. Speaker, rather than kukuja na kuleta propaganda ati hakuna vitu ambazo zinaendelea za serikali. Mr. Speaker, I come particularly from Busia County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, there is so many projects going on there, Mr. Speaker. Order, Mr. Speaker, protect Mr. Speaker. Protect Mr. Speaker. Order. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, as I continue, when people continue heckling Mr. Speaker, they understand who am I, Mr. Speaker. Mimi ni chuma ya Germany, Mr. Speaker, haishiki kutu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, as long as we understand, Mr. Speaker, Mr. Speaker, we understand that Nairobi City geographically tunajua venye imeundwa na tunajua, Mr. Speaker, geographically Nairobi iko karibu na Mount Kenya, na Mount Kenya ilikuwa under Jubilee ikatransform ikakuwa UDA, na the current president ako under UDA, na kwa hivyo tunajua wale watu ambao wako na issue na the current government na party leader wa UDA, Mr. President, wao wenyewe tungewaomba hizo vitu waende wakae kwa chama yao ili waweze kusuluhisha. Sisi hapa juzi tuliona Mr. President akienda pale Siaya kwenda kufungua stadium, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, order, order, please, order. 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 Mimi ni mjinga sana. Watu walikuwa wanaongea hapa kama nimenyamaza. It is either tutaenda na hii akili yangu ndogo ambayo niko nao ama niamue sasa kumwaga ujinga. Order, Mr. Speaker. Order, order, Mr. Speaker. So, kwa hivyo, Mr. Speaker, Kenya is a democratic society and Kenya we must embrace the principle of democracy. Na kama nyinyi mnasema mnataka demokrasia, lazima muheshimu watu wa mrengo tofauti na nyinyi. Sio lazima mimi nivae nguo ambayo inafanana na yako. Kama nyinyi kusema kweli mna agitate kubadilisha hii serikali, lazima pia muheshimu ambao wanaona mazuri ndani ya serikali. Macho yangu si macho yako. Order, Mr. Speaker, Mr. Speaker, order. So kwa hivyo sisi tunajua ni vile watu hawataki kukubali. Wakati maendeleo ilikuwa inaendelea kule, wakati maendeleo ilikuwa inaendelea wakati wa uhuru. Wakati wa uhuru kuna particular region zilikuwa zinapata maendeleo na walikuwa wamenyamaza wapigi kelele. So kwa hivyo kama sisi pia tunapata maendeleo, lazima tuseme, Mr. Speaker, hatuwezi kubali ati tuende na watu ambao wanapiga serikali na ile regime yenye wao walikuwa wanashiba katika hiyo serikali. Mr. Speaker, so kwa hivyo as I conclude, Mr. Speaker, as I conclude, Mr. Speaker, as I conclude, Mr. Speaker, lazima tuheshimiane kama nchi. Lazima tuheshimiane kama nchi. Nchi ilivurugwa kuanzia kitambo sana. And that's why tukisema kwamba Truth, Justice and Reconciliation Report ifunguliwa hapa, watu hawatakubali. So kwa hivyo kama watu wanasema twende sasa mundu kumundu kurekebisha nchi kuanzia chini, tukianza kurekebisha, Mr. Speaker, hata hii town ya Nairobi utakuta watu walipata nyumba na properties hapa Nairobi kwa njia ya mlango ya nyuma, na unawajua ni watu gani, Mr. Speaker. So kwa hivyo mimi ningependa kuweka warning kwa watu wa Kavirondo. Watu wa Kavirondo lazima mjue pahali penye, wacha nitaje basi. Wacha nitaje. Wacha nifungue report. Wacha nitaje. Wacha nitaje. Wacha nitaje. Wacha tutaje. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha niseme. Mr. Speaker, wacha niseme. Wacha nitaje. Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunaanza na riparian land, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunaanza na riparian land, Mr. Speaker. Riparian land, Mr. Speaker, ni shamba ambao ilikuwa imetengwa kulinda mazingira ambao ni 7 meters away. Na Mr. Speaker, rais wa kwanza wa jamhuri ya hii Kenya ambaye anaitwa Kenyatta, ambaye mifupa zake ziko pale, alikuwa anaita anachukua watu from a particular region, anaenda anawapatia allotment na anajua hapa pahali ni pahali pa kusave mazingira na anaweka hapo. Sasa hii president anajaribu kunyorosha, simesema niseme. Wacha niseme, Mr. Speaker. Wacha niseme, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha niseme. Mr. Speaker, wacha niseme. Ukienda Mombasa, Mr. Speaker, tunashangaa, Mr. Speaker, ni kwa nini kuna nini senator? Mr. Speaker, tunashangaa ni kwa nini Senator Lamu County anaitwa Kariuki, Mr. Speaker. Tunashangaa ni kwa nini Nakuru ambao ni headquarter na Rift Valley, Mr. Speaker. Wacha tuseme, Mr. Speaker. Si mnasema tutoboe? Sawa, Mr. Speaker.
Wacha Gen Z aseme. Wacha Gen Z aseme. Sawa, watu kaa chini, kaa chini. Kaa chini tafadhali.
Speaker. Speaker. Speaker.
Dakika moja alo.
Bado lazima tuache chakula kwanza, alafu tuongee.